Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ndugu watazamaji, leo ni siku ya Jumatano baada al-asri, tuko ndani ya Kishki TV tukiwa tunapata darsa yetu ya Bulughu al-Marami. Ni hadithi nambari 180 kwa mpangilio na mtiririko wa darsa yetu hapa hapa Kishki TV. Tutaenda kusoma hadithi hii mimi na wewe, na kisha tutaifafanua kama walivyotuelezea wanawachuoni wetu na kupata faida mbalimbali kupitia darsa hii insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'a. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب، فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها. متفق عليه ولمسلم وهو يؤم الناس في المسجد. Kutoka kwa Abi Qatada, Allah muiradhi, anasema alikuwa mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, akiwa anaswali na ile hali amembeba Umama binti Zainaba, na anaposujudu anamtua, na anapoinuka anambeba. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, kwa maana ameipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Walimuslimin, al-Imam Muslim anayo riwaya wa huwa ya ummu nasa fil masjidi, na ile hali yeye anawaongoza watu swala msikitini. Tuje kwanza, hadithi haina shaka kwa usahihi wake, iko kwa Bukhari na Muslim. Umama, kuna maneno mageni ambayo yametumika katika hadithi hii. Umama bidhammi alhamza wa fathi almimi, hiya binti Zainaba binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ni kijukuu cha mtume wa Allah. Wa waliduhu Umama wa huwa Abul Asi ibn Rabi'a, ni Abul Asi ibn Rabi'a. Wa Zainab tuwufia sana sabia min alhijra. Zainab ambayo ni mama yake Umama amefariki mwaka wa 8 sana thamina min alhijra, mwaka wa 8 tokea Mtume swalla sallama kuhama Makka kwenda Madina. Wabunatuha Umamata tazawajat bi Ali ibn Abi Talib, aliolewa na Ali ibn Abi Talib. Wa kutila anha, na akauawa akiwa naye, yani Ali aliuawa akiwa na Ali. Thumma tazawajat ba'daha al-Mughira, baada ya Ali kufariki akaolewa na Mughira ibn Naufal ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib, akaolewa na ukoo ule ule. Sasa maana ya maneno, maana ya ahkamu ambazo tunazipata kupitia hadithi hii ya Abi Qatada ni kipi tunajifunza kupitia matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumbeba Umama na ile hali anaswali, na kunayo matendo ya swala ambayo yanahitaji mtu awe hana kitu alichokibeba, kama kufunga mikono, kama kuweka mikono magotini na mengineyo.
Kama kuinua mikono. Sasa alikuwa anafanyaje? Na haya matendo kama mtu hajayafanya, kama Mtume hajayafanya, tunajifunza nini kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jambo la kwanza, jawazu mithlu hadhihi alharaka fi salah fardan au naflan, yajuzu harakati hizi za kumuinua mtu ukamweka kisha ukamtua, hizi harakati zinafaa kwa sababu aliyefanya ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tena yuko katika sala ya fardhi. Majaza fil fardhi fa fil nafila aula, min babi aula. Kilichojuzu kufanya katika swala ya faradhi, katika sunna inajuzu zaidi. Kwa mfano, inajuzu kwa mtu aliye na dharura ya kushindwa kusimama katika swala ya fardhi, basi katika swala ya sunna inajuzu hata bila ya dharura. Imejuzu kumbeba mtoto kwenye swala ya faradhi, katika swala ya sunna mtu anaweza akaswali na ile hali ana drive au amepanda mnyama farasi anamuongoza. Kwa hiyo majaza fil fardhi fa fi sunna min babi aula. Min al-imami wal ma'mum, na hizi harakati yajuzu kwa imam. Majaza ala al-imam fa ala al-ma'mum min babi aula aidan, kilichojuzu kukifanya imam basi kwa maamuma ndio zaidi. Imamu ameweza kumbeba mtoto, hali kadhalika maamuma anaweza kumbeba mtoto na anaweza akamnyonyesha. Walmunfarid, na hata yule anayeswali peke yake, walau bila dharuratin ilaiha, hata kama hichi anachokifanya cha kumbeba huyu mtoto hakuna dharura. Yawezekana kuna watoto ambao wangeweza kumpokea na akawa nao, kama ilivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haimaanishi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa mtu wa kumbebea yule mtoto ili asimbudhi kule kwenye swala, lakini inaonyesha kwamba walikuwepo, mama yake alikuwepo, lakini kwa mapenzi na huruma ya watoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akaweza kumbeba na ile hali yuko katika swala. Wa huwa qawlu muhaqqiqil ulama, na hii ndio kauli ya wanawachuoni wanaothibitisha mambo katika ilmu ya sheria. Fanabiyu sallallahu alayhi wasallama kana fi tilka sala imaman fi farida, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni imamu katika swala ya fardhi. Wa hiya aula bil muhafadhati alaiha min as-salati fi hali al-infiradi au at-tanafful, na ndiyo swala ambayo yapaswa imamu awe makini zaidi, awe na utulivu zaidi, kwa sababu amana ya swala za walio nyuma yake ziko juu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, hakika ya imam kwenu nyinyi ni kiigizo, Na ndio maana inapotokea mtu kachelewa rakaa, ameanza imamu kamkuta imamu yuko katika rukuu, lam yaqra'u al-Fatiha wala sura ba'da surati al-Fatiha, amemkuta imamu akiwa amerukuu, ataungana naye na rakaa yake itakuwa imekamilishwa na imamu. Kwa hiyo tunakuta kwamba kulingana na nafasi ya imamu alihitajika awe amepata utulivu na nafasi ya kuwa makini na ile swala. Lakini ikiwa imewezekana kwa huyu huyu imamu ambaye alipaswa awe makini zaidi kuweza kuiswalisha swala na ile hali amebeba mtoto, kwa hali kadhalika kwa maamum na kwa munfarid anayeswalishwa na yule anayeswali peke yake, min babi aula. Wa hiya aula bilmuhafadhati alaiha min as-salati fi hali al-infiradi wat-tanafful, na sala ya jamaa ndio ambayo inatakiwa ipewe umakini mkubwa kuliko sala ya maamuma na yule ambaye anaswali peke yake. Jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, jawazu mulamasati wa hamli ma tukhsha najasatuhu, yajuz kugusa au kubeba kile ambacho kinahofiwa au kinachelewa, kinawezekana kikawa na najisi, taghliban lilasli, Kwa kuangalia asili, watoto huwa hawakosi kwenda haja ndogo ndogo mara kwa mara, kwa sababu ndio bado wako katika umri wa kula mara, mara kwa mara. Anakunywa maziwa ya mama yake, baada thawani anahitajika ayatoe, baada thawani anahitajika ayatoe. Kwa muda huu wa swala inaweza kutokea chochote, na ile hali yuko ndani ya swala na ikawa ni sababu ya kutenguka kwa tahara ya nguo yake au mwili wake, kutokamana na kwamba ameendewa haja na mtoto. Kwa hapa inajuzu mtu kubeba yule mtoto hata kama inahofiwa kwamba anaweza akamtia najisi muda wowote. Haimaanishi kwamba iliwahi tokea mtume akiwa anaswalisha, la, bali hii tahadhari, huwezi kusema mimi simbebi mtoto naenda kwenye swala. Hata kama unaenda kwenye swala, mbebe mtoto wako muda wa kuwa una mazingira ya kumbeba au inahitajika kumbeba, haikatazwi kwenda naye kuswali kwa sababu eti ni mtoto yachelewa, unaweza akaenda haja ndogo. Hapana, bali mbebe, kitakachotokea utarekebisha swala yako, lakini hakuna katazo la kumzuia mtu kwenda na mtoto kwenye swala eti inawezekana ikatokea chochote, la, bali Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuliangalia hilo, tena alikuwa anambeba na yeye ni imamu. Allahu akbar! Hii ni uzuri wa dini ya Uislamu, na pia ni rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa watoto. Wa huwa taharatun ala ghalabati dhanni, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejengea kuwa yuko tahara kwa kuangalia asilimia kubwa, hajaona chochote kinachoonesha kwamba ameenda haja ndogo, akaamua kumbeba. Na hii ni inakuja katika qaida faliyaqinu la yuzalu bishak, yaqini uliyokuwa nayo tokea mwanzo haiwezi ikaondoshwa kwa dhana itakayokuja au shaka itakayokuja. Huenda anaweza akaenda haja ndogo, au huenda akawa mwanzo alikuwa na haja ndogo. Hiyo shaka haiwezi ikaondosha yaqini ambayo ilikuwepo tokea mwanzo. Faliyaqinu huwa aslu taharati lil ashiya, yaqini ni kwamba vitu vyote viko tohara, hata watoto wana tohara, japo kuwa asilimia ya wakati mwingi wanaenda haja ndogo, lakini hatuwezi tukajengea kwamba hiyo ndio asili. Asili huwa mtu haendi haja ndogo mpaka atakapokuwa imefika wakati wake. Kwa hiyo hata kama asilimia kubwa wanakuwa wanaenda haja ndogo, hatuwezi tukamhukumu kwamba sasa hivi anayo, muda wa kuwa hatujaiona kwa macho wala hajatokwa haja ndogo. Washaku huwa madhinnatu najasatu thiyabi al-atfali wa abdanihim. Shaka ni kwamba asilimia kubwa huwa ndio watoto wanaweza ima akiwa iwe mwili wake au nguo yake inaweza ikawa ina haja ndogo. Na ukizingatia zamani hapakuwa na hizi pampas wala hapakuwa na vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vyenye kutumika kuzuilia haja ndogo isitoke nje ya mwili, bali walikuwa inawezekana wakawa wazi, lakini pia hata kama wakawa wamefunikwa, watafunikwa na vile vitu ambavyo kwa asili vinaweza vikatoa ile haja ndogo ikadhihiri na ikaonekana. Wa Umamata waqtu hamlihi laha bintu thalatha sinin, na Umama wakati anabebwa alikuwa ni binti wa umri wa miaka 3. Na kwenye fiqh tunasoma kwamba mtoto mdogo binti huyu haja ndogo yake inatakiwa kutoharishwa kwake, itoharishwe kwa kuoshwa, si kwa kumwagiwa. La turashul ma kasabi, hairashiwi maji kama kwa mtoto mdogo wa kiume akiwa bado lam yaakulu taam, bado hajaanza kula chakula kwa mtoto wa kiume. Lakini kwa mtoto wa kike hata kama amezaliwa leo, haja ndogo yake inasafishwa kwa kukoshwa kwa maji na kusuguliwa, hairashiwi maji kama ilivyo haja ndogo ya mtoto wa kiume. Na huyu alikuwa ameshafika umri wa miaka 3. Jambo lingine tunalojifunza hapa, ndugu watazamaji wa Kishki TV, tawadhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa husnu khuluqihi wa rahmatuhu bil kabiri was-saghir. Rahma na unyenyekevu wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ala aljami', kwa watu wote, Wa husnu khuluqihi, na uzuri wa tabia yake ya kutaamali na kila mtu. Kana yataamalu maa jamii alfiyat, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiamiliana na watu aina zote, daraja zote, lilkabiri wasaghiri alfaqiri alabidu walhur. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kana yu'ti kulli dhi haqqahu, alikuwa anampa kila mwenye haki haki yake, iwe ni mtu wa kawaida, iwe ni mtu mwenye cheo, iwe ni tajiri, iwe ni maskini, iwe ni mtu ambayo ni mtumwa wa kununuliwa au ni mtu huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Bilal aatahu manqaban, akampa nafasi ya kuwa ni muadhin fi masjidihi, tena msikitini kwake ambako hajampa nafasi hiyo yoyote, la min al-ansar wala al-muhajirin al-ahrar, si katika maansari wala muhajirina waliokuwa huru, bali aatahu Bilal, alimpa Bilali ambayo pia laisa min al-arab, si katika Waarabu, kuonesha kwanza kana yataamal ma jamii al-fiat, alikuwa anaamiliana na watu wote. Wa hadha husnu khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, inaonyesha uzuri na mwenendo wa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa alaina an nataasa bihi, na juu yetu tunatakiwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuishi na watu wote na pasipo kuwabagua, pasipo kuwanyanyapaa, pasipo kuwadunisha, pasipo kuwakosea adabu, pasipo kutokuwapa nafasi. Kila mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapa nafasi. Angalia kisa cha yule Nuair alivyokuwa anamchezea yule ndege, akawa anamtania Mtume sallallahu alaihi wasallam, maza faala Nuair, amefanyaje huyu ndege wako? Akasema ndege ameruka. Kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza akaamiliana mpaka hata na watoto. Fasalawatullahi wasalamuhu alayhi fahuwa sallallahu alaihi wasallam qudwatun fi husni alkhuluq wa fi ra'afa, katika upole, warahma na huruma, walhanan na ulezi, na wala siyama ala sighari wadhuafa, hasa kwa watoto wadogo na wale madhaifu wa hali. Kama anna fil hadithi bayanu samahatu wa yusr sharia, kama ilivyo katika hadithi hii tunaonyeshwa ulaini na wepesi wa sheria yetu ya dini ya Uislam. Yahmilu tifl wa huwa yusalli, anabeba mtoto na ile hali anaswali. Kwenye dini zingine hauwezi ukakuta kitu kama hicho. Wa huwa imamu ya ummu nasa, na ile hali yeye ni imamu akiwa anawaongoza watu swala. Jawazu dukhulu al-atfali al-masajida idha lam yahsul minhum adhiyata lilmusallin. Jambo lingine tunalojifunza, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, inajuzu watoto wetu waruhusiwe kuja misikitini pale ambapo wazazi pia wanatakikana wawalea watoto wao kuto kufanya bu'dha, kuto kuwabuudhi wenye kuswali msikitini, kuto kupiga kelele misikitini, kuto kuleta michezo ambayo inaweza ikawa ni sehemu ya kuvuruga swala za wenye kuswali msikitini. Na sio watoto wafukuzwe msikitini, la, bali alaihim an yasmahu auladahum ityana almasajid, bali an yaamuruhum bil ityani fil masajidi wa yushariku salawati alkhamsi ma abaihim, bali wanatakikana waje misikitini washiriki swala ya jamaa pamoja na wazazi wao, na sio kukatazwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khaira sufufi rijali awwaluha wa sharra sufufi nisai akhiru awwaluha, bora ya safu ya wanaume ni ile ya mwanzo na shari ya safu ya wanawake ni ile ya kwanza. Na akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama faliyalni ulul ahlam ma'a al-imam, wanatakikana wakaribie wale wenye elimu na wenye ufahamu na maarifa, wamkaribie imamu, kwa maana safu ya mwanzo. Waliyasafi khalfahum asghar, na wapange safu Nyuma yao watoto wadogo, kwa maana safu ya wakubwa kwa waume inaanza, safu ya mwisho inakuwa ni ya watoto. Wa ala nisa bilaks, na kwa wanawake kinyume chake, safu ya mwanzo ianze na watoto, safu zinazofuata ndio zianze na watu wazima kwa akina mama, kuonesha kwamba ilikuwa wanahudhuria watoto misikitini enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na walikuwa wanapanga safu nyuma ya wazazi wao kwa watoto wa kiume, na walikuwa wanapanga safu mbele ya wazazi wao watoto wa kike. Wa ishghali lahum an salatihim, muda kuwa hakuna tatizo la watoto kuwapigia kelele na kuharibu swala za watu, wanatakikana waruhusiwe waje misikitini. Wa hifdhu min tawsikhi almasjidi wa tanjisihi, na kutunzwa mazingira muda wakija wanaruhusiwa, lakini panatakikana ile kuhifadhi usafi wa msikiti inatakikana itunzwe, na pia wasije wakachafua. Waandaliwe watoto wakati wanakuja msikitini, sio mtoto anatoka alikotoka haja nawa, haja koga, hajajisafisha. Wengine wanaenda haja ndogo bado hawajajisafisha, wengine wanaendea nguo hizo hizo walizozivaa. Sasa mtoto akishaandaliwa akavishwa vizuri, kama ni katika wale ambao wako rika la kuto kujua wakati gani na yani lile rika la kutokujua kuongea, wataenda watavishwa pampas kwa zama hizi za kwetu. Hapa ndio mtoto ameandaliwa. Kama ni wale wakubwa watasafishwa, wataogeshwa, watavishwa nguo safi. Sio mtoto anakuja na mavumbi yake, anakuja na matope yake, anakuja na haja ndogo zake ambazo ziko kwenye nguo, anakuja kukaa msikitini, anaacha athari ya najisi katika zulia au katika bosatu. La, bali anatakana aandaliwe mtoto, ikiwa ni mtoto mdogo ambao bado hajawa ni wa kusema au hajaweza kujiandaa mwenyewe kusema naenda haja au naenda chooni, huyu anatakana avishwe vitu ambavyo vitazuia kama itamtokea kuto kuchafua msikiti. Hali kadhalika wale wakubwa pia wanatakikana waandaliwe katika mazingira ya usafi, asije na matope ya kuja kuchafua mazulia ya msikiti, wala asije na nguo zilizochafuka pia akawa ni wenye kuwachafua waumini walioko msikitini. Hili ndilo ambalo linatakikana lichungwe na si kuwazuia kimoja watoto kutokuhudhuria wapi msikitini. Hiyo itakuwa ni jambo ambalo tunatengeneza watoto ambao hawatoijua swala, watoto ambao hawatoitambua swala, watoto ambao hawatokuwa ni wenye kuswali, watoto ambao wataona uvivu kuja msikitini. Leo hii watu wazima wamefika mahala hawahudhurii kuswali jamaa msikitini kwa sababu wamekuwa katika hali ambayo hawakuwa wanapelekwa msikitini kuhudhuria na kujua wazazi wao kwamba inapaswa waswali jamaa msikitini. Kwa hiyo mtu amekuwa mtu mzima, ana miaka 15, ana miaka 20, ana miaka 30, yeye jamaa anakuja baada ya kupewa mawaidha mengi msikitini na kutolewa hutuba Ijumaa ndio atakuja jamaa. Lakini ilipaswa huyu mtu aandaliwe tokea akiwa ni mdogo, tokea akiwa ni mchanga, anapelekwa msikitini, anaona swala kumbe anatakikana iswaliwe msikitini. Kama ni binti anaona wazazi wake wakiswali nyumbani, na ikitokea kuna munasaba wa kuja msikitini kayaum aljumaa kalidaini wa mithla hadhihi alumur, anakuja na yeye kuhudhuria msikitini. Lakini kwa watoto wa kiume wanatakikana wahudhurishwe msikitini tokea wakiwa wadogo. Jambo lingine tunalojifunza, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, taruku mustahabbatu sala inda alhaja ila tarkiha, kuacha vile vitu ambavyo vinaifanya swala ivutie na swala iwe ni nzuri na swala iwe na mapambo pale itakapokuwa kuna haja ya kuachwa. Niliongea mwanzo nikasema kuna vitu ambavyo yapaswa mwenye kuswali avitekeleze, karafu yadain, kama kuinua mikono miwili inda takbiratil ihram wa inda ruku wa inda rafu minhu wa inda alqiyam ila rak'ati thalitha. Hizi ni amakin za kuinua mikono. Sasa je, atakapokuwa amembeba mtoto, kaifa yarfau yadaihi? Aljawabu la yumkin.
Atakapokuwa amembeba mtoto hawezi kuinua mikono miwili. Sasa itapelekea hii mustahabu ya kuinua mikono aiache. Kwa kuna haja iliyopelekea kuacha hichi. Kwa hiyo kama kuna haja ya kuacha ataacha, na hakuna tatizo lolote ambalo linaiharibu ile swala yake. Mathalan, akiwa ameswali anatakikana aweke yadul yumna ala yadul yusra, mkono wa kulia aweke juu ya mkono wa kushoto, ala sadri, kifuani. Wayadau lkaffaihi ala rukubataihi, na aweke mikono yake magotini, inda rukuu, wakati wa kurukuu. Lakini idha kana yahmilu shay, ikiwa amebeba kitu, la shaka hii sunna hawezi kuikamilisha na hawezi kuitekeleza, matokeo yake ataiacha. Kwa kuiacha kwake, ameiacha kukusudia? La. Kuna haja ya kufanya hivyo? Naam. Sasa kama kuna haja ya kufanya hivyo, akiiacha hakuna tatizo, na hata swala yake ni kamil na swala yake ni tamam, haina shida yoyote. Ndugu mtazamaji, ni kuombe tuende mapumziko mafupi, halafu kisha tutarejelea tena, na tukirejelea tutaendelea na ufafanuzi zaidi ambao takuja kuelezea hadithi nyingine insha Allah taala. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi na tangazo fupi hilo lililopita hapo mbele yako. Tuelezee kipengele cha mwisho alafu kisha tusome hadithi nyingine. Jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii, yahmilu wujuda Umama fi qiblati almusallin, anambeba na kuna muda anamweka chini, anakuwa mbele kama vile sutra katika qibla ya wenye kuswali. Imma li anna sutrata al-imami sutratu al-musallin khalfahu, wa imma anna an-nahya huwa anil murur la anil julus wal i'tirad, kama kana Aisha ta'tarid fi qiblati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, fa idha arada as-sujuda ghamazaha biyadihi fakaffat rijlaiha, wa imma li anna al-mahmula saghira duna al-bulugh kama sayati insha Allah. Hapa tunakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anambeba Umama, na anapokuwa amefika kwenda katika sijida hawezi kusujudu akiwa amembeba, lazima amweke mbele kisha asujudu. Na yeye ndiyo ambaye ametukataza kupita mtu mbele ya mwenye kuswali. Tunapata maana kwamba ima ni kwa kuwa huyu alikuwa ni mtoto mdogo, au ni kwa kuwa hili haliwezi likawa ni jambo ambalo lina haribu swala ya mtu, kwa sababu kunayo riwaya nyingine Aisha mama wa waumini radhiyallahu ta'ala anha wa arda, alikuwa analala na ile hali Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali. Mtume anapotaka kusujudu anaisukuma miguu yake na yeye anaikunja, Mtume anasujudu, alafu kisha anaendelea na swala yake. Hapa inaonyesha kwamba kumweka Umama mbele yake haiharibu swala, bali labda kama angekuwa ni wa kukatiza, hili ndilo ambalo haliruhusiwi. Ndugu mtazamaji, hebu tusome hadithi inayofuata nambari 181. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam uqtulu al-aswadaini fi as-salati al-hayyata wal-aqraba. Akhrajahu al-arba'atu wa sahahahu Ibn Hibban. Kutoka kwa Abi Huraira, Allah mwiye radhi, anasema Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, uqtulul aswadaini, viueni vyeusi viwili, Alhayata, nyoka, wal aqraba, na nge. Hawa ni wawili weusi. Akhrajahu al-arba'atu, amefanyia takhriji maimamu wanne, wasahahu Ibn Hibban, na amesahihisha Ibn Hibban. Alhadithu sahih walahu shawahidun kathira, hadithi ni sahihi inaungwa mkono na hadithi zingine nyingi. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi anasema hadithun hasanun sahih wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim wa wafaqahu adh-Dhahabi. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, al-aswadaini tathniyati aswad yutlaqu ala al-hayyati wal aqrab. Al-aswadaini ni muthanna wa neno aswad, jina aswad, na inakusudiwa hapa nyoka na nge. Ala ayi launin kana, huyo nge kwa aina ya rangi yoyote atakayekuwa nayo, na huyo nyoka kwa aina yoyote ya rangi atakayekuwa nayo. Walau lam yakuna aswadain, hata kama huyu nge na nyoka hawakuwa na rangi nyeusi, akipita waueni. Tutajua ukimuua wewe sala yako inakuwepo au haipo, na ikiwepo inakuwa katika hali gani. Alhayatu bifathi alha almuhmala wa fathi alya almushaddada, hayya kwa kuweka ha isiyokuwa na nukta yoyote, kisha fathi alya kuweka fatha ya yenye shadda. Hiya alafaa takunu lidhakari wal untha, jina hili linatumika kwa nyoka wa kike na wa kiume. Wa inama dakhalat alha, imeingia harfu alha lianahu wahid min jins, ni mmoja katika jinsi yake. Jamuha hayatun, hayatun, wingi wake ni mijoka. Wala aqrab dawibata min fasilati al-ankabuti, ni jamii ya ankabuti hawa buibui. Dhatu sumun tasla, ambayo ana sumu inayotambaa. Watutlaqu ala dhakari wal untha jamuhu aqarib, na pia hili jina la aqrab huwa linakusudiwa nge jike na nge dume, na wingi wa neno aqrabu aqarib. Alhayatu wal aqrabu badalun min al aswadaini, neno alhayya wal alhayata wal aqrabu ni badala ya viwili vyeusi, kwa maana wametajwa hivyo viwili vyeusi kuwa alhayya wal aqrab. Haya, mafunzo gani tunayapata ndugu mtazamaji kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Istihbabu qatlul hayya wal aqrab, ni sunna kumuua nyoka au nge ukiwa unaswali, walau fi sala walau lam yakuna aswadain, hata kama huyu nge na huyu nyoka uliomuona wakati unaswali hana rangi nyeupe, hana rangi ya weusi, hata kama wakawa na rangi nyingine. Fa inna hadhihi sifatu ghaliba, kuwa al-aswadaini asilimia kubwa nyoka huwa na rangi nyeusi nyeusi ya kutishatisha isiyokuwa ya kuvutia. Sasa kama kuna nyoka na rangi ya green mfano, ni kama vile ana rangi inayovutia watu wengi, lakini ni nyoka ni nyoka. Akawa na rangi nzuri, anametameta, lakini anatoa sumu kinywani mwake, atakapokugonga atakuua. Kwa hiyo usije ukahadaika na rangi yake, lakini fahamu kwamba huyu ameumbwa ni nyoka na asili yake ana sumu. Tayib. Anna hadhihi harakatun qalila mahmuda fala tubtilu salah. Sasa utamuoaje huyu nyoka, ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV? Haya, nyoka ndio huyo umemuona. Wewe uko kwenye swala yako, Allahu Akbar, anakatiza Mr. Nyoka. Tena nyoka mwenyewe ni yule wa mistari stari, yule nyoka aliyo faster, ana spidi kali. Ukifanya tu hivi asha serereka, ameenda kwenye kona ya kwanza kule, bado hajaenda ya pili, Bado hajakuja kupita kwenye baina ya miguu yako, ndipo utakapokuja kupiga kelele ya kwamba oi nakufa. Bali unachotakikana ni wewe kuwa na utulivu katika swala yako, na hata ukikusudia kumuua basi uwe na umakini wa hali ya juu na ujiamini kwamba unaweza kufanya jambo hilo. Kama unajihisi ni mwoga na huwezi kuendelea na swala yako, bora vunja swala yako, tafuta watu, alafu kisha mumuue huyo nyoka. La sivyo unaweza kaja kwa gongo na huyo nyoka na usiweze kumuua. Lakini kwa wale ambao wanaweza wakapambana na huyo nyoka, anatafuta kitu cha kumpigia pale pale, anampiga pigo la kwanza au la pili, anaishamaliza, anaendelea na swala yake. Sio kuwa atarudia tena swala, bali ataunganisha swala yake alikokuwa, na kama alikuwa yuko kwenye rukuu pale pale anafanya i'tidal, kama alikuwa i'tidal anaenda sujud, kama alikuwa sujud anakaa baina sajidatain, kama alikuwa baina sajidatain ataenda sijida ya pili, kama alikuwa tashahud hali kadhalika halum majarra, ataunga swala pale alikokuwa ameachilia, na swala yake haina kasoro yoyote, bali swala inakubalika na imetimia pamoja na hizi harakati za kumuua Mr. Nge na Mr. Nyoka. Anna hadhihi harakatun qalila mahmuda fala tubtilu sala, harakati hizi za kupambana na nyoka haziharibu swala. Fala tubtilu sala wala tunkisuha, wala haipunguzi hiyo swala yenyewe. Wala lam takun min maslahati sala, hata kama kule kumuua huyu nyoka ni ilikuwa kwa dhamira na kwa lengo la kuihifadhi swala yako, hata kama ikawa haikuwa kwa lengo hili, ikawa yeye anahofia akienda kule atakuja kumkosa, ataenda kuingia kwenye mashimo, anaweza kwenda kujificha sehemu akamkosa aliko. Hili ni lengo, kwa hiyo anamwahi mapema ili asifike kule. Hili ni lengo ambalo liko nje ya swala. Lakini kwa maslahi ya swala ni kwamba anahisi kwamba anaweza akamjia akamgonga, na ile hali yeye anaswali. Sasa yeye ameenda kumuua si kwa lengo la swala, pia inakubalika na swala yake itabaki kuwa ni salama, haina takasoro wala haina mapungufu ya aina yoyote. Jambo lingine tunalojifunza ndugu mtazamaji, mashru'iyatu qatli kulli mu'dhin min alhawami wa ghairiha, inajuzu na inafaa kuua chochote ambacho kinakuwa kinakera na kuudhi. Hajapita nge wala hajapita nyoka, lakini amepita huyu alqaza, yule mjusi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumpiga pigo la kwanza basi anapata daraja, piga pigo la pili unapata daraja. Kadiri utakavyowahi kumpiga ndivyo unapokuwa daraja yako ni kubwa. Huyu ni mwenye kuudhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tumuue huyu mjusi. Lakini wanawachuoni wa zama hizi na wataalamu wa science wamegundua kwamba huyu mdudu ana sumu katika kinywa chake, na tabia yake alivyo huwa anapenda kutembea kwenye vyakula. Unaweza kukuta mnaugua maradhi ambayo hamjui ni maradhi gani, kumbe huyu mjusi ameshatembelea kwenye vyombo vya vyakula vyenu, kama muoshaji hakuviosha vizuri au amegusa chakula, ikawa wewe ukaenda kula pale, unaanza kusumbuliwa na maradhi. Imeripotiwa majuzi hapa Kongo, watu walikula mboga ambayo kuna mjusi alidondokea ndani na wakafa familia nzima. Ya dhambillah. Kwa hiyo huyu mjusi ana athari, na inawezekana ikawa sio mjusi, lakini ikawa ni mdudu mwingine ambayo ana madhara. Kuna wadudu ambao wakiwepo nyumbani wanakuwa na madhara kwa watu, hawafai kuwepo, sio nge wala sio nyoka. Pamoja na kwamba sio nge na sio nyoka, na yeye ana madhara, inawezekana madhara yake ni uchafuzi, uharibifu, kama panya, anakuwa anakula vitabu mpaka msaafu anakula. Hawa wanaitwa min alkhabaith. Fa innahu idha stahabba qutila au qatala hadhihi alfawasiq fi sala, akipenda anaweza kaua hawa fawasiq katika swala yake.
Faqatluha kharijaha yakunu aula, japokuwa ukiacha ukangoja umalize swala yako itakuwa ni bora zaidi kuliko na ukawaua ukiwa na swali, na inakuwa si sawa na ukimwacha baada ya kumaliza swala yako alafu kisha unakuja kumua, kwa sababu wao hawajatajwa. Lakini katika jumla ya maana ya hadithi hii inaturuhusu kukata kuwapiga hata kama si katika tukiwa nje, si katika wale wawili ambao wametajwa. Ndugu mtazamaji, ightufirat alharaka fi sala, zimesamehewa zile harakati katika swala, liqatli hadhihi alhawam almudhiya, kwa kuwaua hawa wadudu wenye kuudhi na kukera, min ajli mubadarati alfursa qabla fawatiha. Hii ni ku take opportunity kabla haijaondoka, ku take chance na opportunity, kutumia muda kabla ile nafasi haijatoweka, kuitumia fursa kabla haijatoweka. Fasumiha fihi hatta fi athnai adai al-ibada, ikaruhusiwa na ikawa imesamehewa kuitumia nafasi hii hata ukiwa ndani ya nini, ya swala. Mashru'iyatu qatlu hadhaini al-aswadaini laysa lidhatihima wa inma huwa litab'ihima al-adai au al-udwani. Kuruhusiwa kuua nge na nyoka si kwa sababu wao ni nge na wala si kwa sababu wao ni nyoka, ni kwa kuwa wao wana tabia za uadui. Nge akikutambaa wewe ukitikisika, tayari yeye ashakumaliza. Nyoka akitambaa ukijitikisa, yeye anajua huyu ni adui yangu, na yeye anafanya uadui. Kwa hiyo wao wanatembea na uadui wa asili. Atakapohisi wewe unataka kufanya kitu, yeye ndo anakuwahi kwanza. Sasa ili asije akakuwahi wakati hujui yuko wapi, mwahi sasa hivi ambako wewe umeshamuona. Unamuua alafu kisha unapata amani. Kwa hiyo tunawaua kwa sababu wao wana uadui wa asili. Fayustahabu qatlu kulli mu'dhin faman adha taban qutila shar'an, na chochote kinachoudhi katika tabia yake kitauliwa kisheria. Mfano panya, yeye katika asili yake ni mharibifu, anaudhi. Kwa hiyo kwa kuwa asili yake ni uharibifu na kuudhi, tunamuua tu kisheria. Ana sababu tuliyomuona nayo au hatuna sababu tuliyomuona nayo. Muda wa kuwa yeye ni panya, panya hana tabia ya heshima na adabu, ni mwenye kuwavunjia watu adabu, tutamuua tu pale tutakapomuona. Na mithili na mfano wa hawa wadudu, inawezekana akawa ni nani yule mende, inawezekana ikawa ni huyo nzi, inawezekana ikawa ni huyo mjusi, inawezekana ikawa ni chochote katika hivyo vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo fayustahabu qatlu kullu mu'dhin faman adha taban, inajuzu na inafaa kuua kila kinachoudhi. Faman adha taban, kile chenye tabia ya kuudhi, kutila shar'an, kisheria kitakuwa kinaruhusiwa kuuawa, na hivyo ndivyo inavyopaswa. Kwa ndugu mtazamaji, nikuombe na nikwambie kwamba kufika hapa tumefika tamati ya kipindi chetu. Nasalullah jalla wa ala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna tibaahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala alhabibi almustafa Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.